Lista Adundo longa nasi hadi tamati mwa habari hizi. Rais William Ruto amewasimamisha kazi kwa muda makamishna wanne wa IEBC waliotofautiana na mwenyekiti Wafula Chebukati kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais, wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera. Wakiwa katika likizo ya lazima, Rais Ruto ameteua jopo kazi la watu tano la kusikiliza kesi yao likiongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule. Justus Nyang'aya, mmoja wa kamishna hao, amepata kujiuzulu rasmi kutoka kwenye tume hiyo ya IEBC.
Chuma cha makamishna wanne wa IEBC, Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit Kimotodi, baada ya Rais William Ruto kuwasimamisha kazi kwa muda ili kufanyiwa uchunguzi na kusikilizwa kwa kesi yao inayotaka wabanduliwe mamlakani. Wanne hao wameibua mjadala nchini katika ukumbi wa siasa baada ya kujitenga na matokeo ya kura ya urais wa mwezi Agosti, jambo ambalo limepelekea wao kutaka kubanduliwa ofisini. Katika notisi ya gazeti la rasmi la serikali iliyotolewa siku ya Ijumaa, Rais alisema wanne hao wataacha kazi kwa muda mara moja. Taarifa hiyo inasema, na nikinukuu, baada ya kupokea na kuzingatia ombi la bunge na kutekeleza mamlaka aliyopewa kiongozi wa nchi na serikali kwa mujibu wa kifungu 221 cha katiba, mimi William Samoei Ruto, rais na amiri mkuu wa jeshi ya ulinzi ya Kenya, naelekeza ifuatavyo kwamba Juliana Wahonge Cherera, Francis Mathenge Wanderi, Irene Cherop Masit na Justus Abonyo Nyang'aya, wakiwa wanachama wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wamesimamishwa kazi mara moja. Rais pia aliteua jopo kazi la watu tano ili kuchunguza na kusikiliza kesi ya wanne hao, mwenyekiti wa jopo hilo akiwa ni jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule. Wanne hao katika muda huo watakaokosa kuwa ofisini na kesi yao ikisikilizwa watapata nusu ya mshahara wao. Jaji wa mahakama ya juu Aggrey Muchelule ndiye mwenyekiti wa jopo maalum la kuwachunguza makamishna hao wa IEBC. Wengine walioteuliwa katika jopo hilo kama wanachama ni Caroline Kamende Daudi, Linda Gaki Kiome, Matthew Njaramba Nyabena na kanali mstaafu Said Hamis Said. Kibet Kirui Emmanuel, Irene Tunta Nchoe wameteuliwa kuwa makatibu. Wakili mkuu wa jopo hilo ni Peter Munge Marage ambaye atasaidiwa na Zamzam Abdi Abib. Kulingana na chapisho hilo, jukumu la jopo litakuwa kuzingatia ombi la kuondolewa kwa Juliana Wahonge Cherera, Francis Mathenge Wanderi, Irene Cherop Masit na Justus Abonyo Nyang'aya kutoka ofisini kama makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kuchunguzwa kwa madai hayo. Bunge la Kitaifa lilipiga kura Alhamisi usiku kupitisha ripoti ya kamati iliyopendekeza wanne hao waondolewe. Hii ni baada ya kamati ya haki na masuala ya kisheria kuthibitisha kwamba maombi manne yaliyokuwa yakitaka wanne hao kuondolewa yalifika vigezo vya wao kutumiliwa afisini. Brian Amwai, LookUp TV, Nairobi.
Naam, Justus Nyang'aya.